My names are Joseph Wambugu from Nyahururu, village referred to as Kayole.
My name's are Mercy Njeri Wambugu. That is my husband who was talking. Mtoto anaitwa Manoah Muchemi Wambugu. Mimi ndiye mamake mtoto. Alizaliwa mwaka wa 2015 January. So he's anaenda 6 years old. Wakati nilizaa mtoto sikujua problem ya mtoto kwa sababu mtoto alianza so many problems. Akimaliza 7 months alianza kukosa kuona, macho ikaanza kutingika hivi. So nikashindwa kama mama, mtoto ni nini inamsumbua? Nikampeleka Nakuru, nikatumwa Nakuru, nikaenda nikaambiwa niwe ninampatia vitu lights ndio macho hizo ni wakaniambia ni muscles ya macho ndio iko na shida. Tukaendelea hivyo, tukaendelea na mtoto Manoah alianza kukua vizuri kabisa, lakini wakati alifika 3 years mashida ikaanza. Nikashindwa kwa nini mtoto haongei na ako 3 years. Mtoto hakuweza kutembea vizuri hata kuamuka. Ndio nikaamua nikaenda Nyahururu Hospital, nikaambiwa na daktari mtoto niwe nampeleka huko mazoezi. Tukafuatilia kidogo, tukaona hakuna kitu inakuja anabadilika. Nikaambiwa na my relative Nairobi kuna daktari anaonanga watoto. Tukaenda Nairobi, daktari akatuambia mtoto ako na autism, na hapo akaanza kumwandikia mandawa. Tukaanza kufuatilia clinic, akakunywa hiyo madawa, lakini alikuwa ana behave, hakuwa anaongea, haongei, hakuna kitu anafanya, hawezi akajipatia chakula, anakaa tu hivyo. Mtoto hawezi akaamka kwa kitanda asubuhi, unaenda tu nako 4 years, 3 4 years, unaenda umtoa kwa kitanda, anaamka tu anakaa hivyo kwa sababu hawezi akajitoa kwa kitanda. Chakula ni kumpatia, hawezi akaongea. Pampers ndio hizo ninamfunga. Nilikuwa na uchungu mwingi sana kama mzazi.
The child was being referred to as he had no calcium, and that's why the disease was still being a bit difficult for to be controlled. Then later, we were told that the child was now admitted for a clinic. She was supposed to attend a clinic within the referral after a week. So we did it for quite some time, and then we found that there was no result. So later, that is when we decided to consult a friend from Nairobi. This friend, he was able to refer to us at a consultant in Nairobi, and that is where we now began the clinic for something to do with about 2 years. That is from age 3 to age 4, and sometimes even a bit of age 5. We attended the clinic for quite some time under the drugs. So the prescription that was being referred by this doctor, it was being given after maybe a fortnight, I mean, on a daily basis. Then later, after taking a lot of this drug, that same consultant had to refer to us and then told us that we were supposed to give it at a fortnight. Then like that, maybe within a day when we just see the signs or the symptoms that are appearing to the child, because the child could behave in a very, very antisocial way and even becoming a bit violent. So we attended the clinic for quite some time, and the same person who had referred us to the same consultant introduced us to Eden.
Hapo ndio kuna my sister mwingine anaitwa Editor Nairobi. Akaniambia ati kuna dawa aligoogle akaona inaitwa Eden na inatibu autism. Akaniambia atagoogle, atatafuta hata contact zao ataniambia. Hapo ndio alitafuta kwa Facebook akapata, akapiga kwa huko kwa kampuni ya Eden. Kwa hivyo mi nilingojea tu my sister kwa sababu nilikuwa nimejaribu kila kitu. Hizi madawa hakuna kitu zinafanya, hizi zinaandikiwa na daktari. Wakati mwingine haziko kwa market, naambiwa zinatoka India, natafuta Nyeri, Eldoret, Nairobi zinakosa. Kwa hivyo sasa my sister ndiye aliniambia hivi, akaniambia wacha tutafute. Tunaona Eden inatibu hata cancers, autism, lupus na tutatafuta. Tukatafuta mpaka tukaona, akanipatia contact. Mi sasa nilienda Nairobi nikachukua msichana wangu tukaenda, tukapigia huyo mama simu, anaitwa Jane wa Reverend Canon, akatudirect pahali tutapata Eden. Tukaenda huko Mfungamano karibu na State Girls High School. Tukaenda, ilikuwa siku ambaye tulichoka kwa sababu ni kitu hujui, ni dawa unaambiwa na umejaribu nyingi. Kwa hivyo sasa ni kuomba tu Mungu. Tukaenda ndio tulipata. Tukapata hiyo Eden, tukanunua chupa mbili tukakuja nazo.
So we were given the first bottle and we tried. So as we gave the bottle, I mean the medicine, that is the Eden medicine, the child could still continue taking these other drugs that were being referred by this consultant. So it went up like that, that later, after being able now to be able to manage to get this Eden, we were able now to continue without even stoppage. So it went like that, and then it reached a time that we had now to leave the doctor's prescriptions that were given to us, and we did not just leave the medicine immediately. So it just went like that for some time.
Tumempatia for now 1.5 year. Hakuna siku tumeshawahi, hakuna siku ya kukosa kukunywa dawa. Hii ndio tulianza kuona mtoto sasa ameanza kuongea. Kile tu mimi nilifurahia na ninaambianga Mungu asanti kama mama mzazi, ni kwa sababu huyu mtoto anajipeleka toilet, kwa sababu nilikuwa namfunga Pampers hata akiwa na miaka 4.5, miaka 5. Saa hii mtoto anajipeleka toilet, mtoto anajipatia chakula, haku anajipatia chakula. Mi hata kuna time nakaanga hapa kwa nyumba nasahau kama niko na mtoto, kwa sababu anafanya kila kitu. Put it in the box. That is letter Good, T.
T.
Put it in the box. Find another one. That is letter N.
N.
Put it in the box. Good boy. Find another one. There are so many letters. Anajiosha, analetewa kale yake na msichana wa kazi, anajiosha macho. Hakuna kitu hajui. Ninamshukuru Bwana kwa sababu ya hii dawa inaitwa Eden, kwa sababu sitakangi hata kukosa. Afadhali hata mtoto akose kile kitu. Na kutoka wakati hii ni iko na immunity ya hali ya juu sana, kwa sababu huyu mtoto hata kugonjeka homa hagonjekangi. Tulikuwa tuna shida kwa hospitali, ni tonsils, ni nini, tunaenda usiku hospitali kwa sababu ya makamasi, ya homa, kukohoa. Siku hizi hatuendangi. Kwanza hii time yote ya corona mimi sijaipeleka huyu mtoto hospitali. Kutoka January sijui mlango wa hospitali, kwa sababu mtoto hagonjeka. Najua, nafikiri hii dawa iko na immunity ya hali ya juu sana, kwa sababu hii dawa mtoto hagonjekangi. Amejua kuongea, kujipatia chakula, kwenda toilet, memory, anakukumbusha kitu, anakuambia kitu mpaka ni kucheka tunachekanga hivi. Na ako na 6 years now, anaenda 6 years January.
This child was not able even to speak.
He could not be able, even controlling the child, the behavior of the child. Just you have gone with this child somewhere, you could not be able to control the child because the child was somehow imperative. So we tried our best without even looking behind, using or consuming this Eden. So what we have just experienced is that the child right now, up to date, more than maybe I think more than 15 bottles that the child has been taking, each and every time getting them from Nairobi. All these problems have been now managed by this drug. We are very much happy. No consumption of the drugs from the chemist or from the consultant that used to be given from Nairobi. We have just been taking the Eden. The control of the child right now is very, very much stable. The child could not be able even to speak. Right now, the child is well, well, well much equipped with the speaking skills. He can be able to speak. Walking, control of the walking. Right now, we take the child, we can be able now to go with the child everywhere that you want to go. But before that, it could be very, very difficult, and sometimes we used to leave the child here because go to church or any other place, the child was so much out of control. The child can be able now even reading. I think even sometimes he mentions things here in the room. You just get even shocked sometimes. Come to memory. The child can be able to recall so many things that are happening or happened. Or after going with the child somewhere, whatever that the child has been able to see, he will just come here and be able now to narrate almost everything. Come even to these other gadgets, because we have been exposing the child to so many things, items here in the house. So the child is able to read, do so many activities on his own, be able even to manipulate the equipment, the toys, and so on at his free time, without even that control of the parent. So let me just put it and say, this is the drug that has been able to change my child after having suffered for almost 3 to 4 years without even being able to get the answer to this problem. So what I can be able to say is that, let me put it this way, that Eden, it is the drug to go for. We were told by a friend. That means that even this person had been able to see, or before even that, he was able even to tell us a lot concerning the Eden.
Kutoka wakati aanze kukunywa Eden ni mwaka moja na nusu. Tulistukia hivyo, tulishangaa, tukaanza kuona mtoto amebadilika. Mtoto hakuwa na hata anakuwa. Unaona mtoto ni 3 years, unaona mtoto ni 4 years, na mtoto ni kama mtoto wa mwaka moja. Hakuwa ameanza anakuwa. Saa hii mtoto ameanza kukua. Tulianza kuona mabadiliko, tuseme huu mwaka wote amekuwa amebadilika. Ni kitu kwa sababu mwezi moja tunatumia chupa mbili. Chupa moja inaenda 2 weeks. Kwa hivyo Amadha anakunywa 2 bottles. Kwa hivyo ni kitu kutoka 1 year ukihesabu hizo chupa zote, kwa sababu alikuwa amemaliza kitu, ni kitu 6 months. 6 months kwa sababu amekunywa 1.5 year. Na huu mwaka wote si ni maisha, tulianza tu kuchangaa na mtoto. Anaamkia hivi, anatuambia hivi. Leo anamesema hivi, umemwambia anakula chakula, anapeleka vikombe kwa kitchen, anajipatia chakula, memory imeanza, vitu zote hakuna kitu ajui, anaongea English, akiona kitu kwa TV hasahau. Na nikakumbuka vile tu Reverend Jane aliniambia inaongeza memory, mtoto hawezi akasahau kitu. Na akaniambia we asiache, si dawa sasa mmeachana nayo, akunywe Eden, akunywe Eden, acontinue hivi. Kwa hivyo ni kitu chupa 6 bottles utaona mabadiliko.
So right now here where we are, the child is okay, and we are still consuming the drug, and we shall continue until when God will be able to see that now it has come to an end, and we shall be very, very grateful To the same even the company, because sometimes even we order these drugs without even money, and they are able to deliver the drugs to us so that the child can be able now to continue, make that continuity of taking the drugs each and every time. So we are very much thankful to this organization, what they have done. And what we can just say it is that they keep on, let them go so that they can be able to save many lives. Those who are back sick there at home, this is the way to head.
Kile tu ninafurahianga Mungu ni kwa sababu kutoka wakati wa corona hata zile dawa tuliachana nazo. Ingine tulikuwa tuliambiwa inatoka India, nikaambia mzee wacha tuachane na hizi madawa, tuko na Eden. Kwa hivyo tukaasha madawa, mtoto hakunywagi dawa, mtoto anakunywanga Eden every day, na imemsaidia sana. Ninaweza advise mtu ako nyumbani hivi, hii dawa si ya kawaida, kwa sababu wakati ule mtoto alianza kukunywa hizi madawa zingine, sisemi ni baya, hata hizo zilimsaidia, lakini hata hizo meno zake zilianza kukatika, kukatika katika. Tukampeleka hospitali, hakuna meno, tukaambiwa ni dawa, tukaambiwa na mtu mwingine ni dawa. Lakini wakati alianza kukunywa hii Eden, meno ikaanza kurudi, tukaanza kuona meno yake. Hakuwa anasikia meno, alikuwa anaweka ulimi mbele ya meno kwa sababu hakuwa anasikia hiyo meno yake. Wakati alianza kukunywa hii Eden, akaanza kusikia meno, akaanza kusugua meno na vidole. Meno ndio hiyo tukaanza kuiona. Saa hii meno ni kubwa, hata ilitoka meno juu, ametoka meno na hatujui meno ilikuwa imekatika yote. Kwa hivyo naweza advise hii dawa si ya hii dawa ni dawa, na hata meno ilisaidia mtoto wangu. Naweza ambia wale wako watu, kuna watoto wengi sana wako na shida, naonanga hapa kwa TV wako na shida ya autism. Mimi naweza tu advise watumie Eden na wasiwe na shida, kwa sababu Eden ni dawa na imesaidia mtoto wangu kwa autism. Mimi nilikuwa naona kama Mungu, kwani nimefanyia Mungu nini? Kwa sababu wale watoto tulizaa nao, wamama tulizaa nao, watoto wao walikuwa sawa, watoto wakubwa. Na saa hii hata ukiangalia mtoto wangu sasa anawafuata, hata wengine amewapita, ni kwa sababu ya hii dawa ya Eden. Kwa hivyo mtu yule anakaa nyumbani anafinyika, sijui mtoto ni nini, sijui mtoto ni autism, aende anaweza hata kuja kwangu anione, ama hawa watu wako Reverend Canon na mke wake wako awatafute, mimi nitamwelekeza atumie dawa ya Eden, kwa sababu hii ndio dawa. Mimi sitapatia mtoto wangu dawa ingine, takuwa tu akikunywa Eden, kwa sababu hata madawa ya hagojekangi siku hizi. Kwa hivyo najua tu Eden ndio atakunywa mpaka awe mtu mzima.